Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ndugu zangu katika iman, kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika halka yetu ya mwisho na ni halka ya tano hii ambayo tutamalizia muhadhara wetu katika vipindi hivi tuliokusudia ahkamu siyam katika mwezi huu wa Shaaban, ili tuweze kusoma mapema kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutazungumzia adabu siyam, adabu za kufunga, na vile vile tutazungumzia al-akhta, makosa ambayo kwamba yapatikana kwa wale ambao wenye kufunga wa kiume na wa kike. Tukianza na adabu ya kwanza ambayo tunatakiwa tuichunge na kuithamini, adabu kama hii ni aklu as-sahur, kula daku. Kula daku kwanza tujue ni sunna katika miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha vile vile ni adabu miongoni mwa adabu za as-siyam. Aklu as-sahur ni baraka kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi sahihaini min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Katika lafdhi ya Bukhari imekuja tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume anasema kuleni chakula cha daku kwa sababu chakula hiko ndani yake kuna baraka. Na katika Sahihi Muslim lafdhi imekuja as-suhur baraka. Chakula cha as-suhur ni baraka. Na alfadhi kama hizi mbili, ndugu zangu katika iman, wanavyoni wa lugha wameweza kutofautisha. Unaposema as-sahur ni huwa taamu nafsu, ni kile chakula chenyewe. Na unaposema as-suhur, unapotia dhamma, ni ma yukalu wa yushrabu, ni kile ambacho kinaliwa na kile ambacho tunakunywa. Ay aklu taam ni fi'lu al-akli, mithlu at-tahur na at-tahur wat-tuhur. Unaposema at-tahur huwa al-ma, ni maji yenyewe. Na unaposema at-tuhur huwa al-udhu, ni udhu. Kwa hivyo utapata katika lafdhi ya Imam Muslim imekuja as-suhur kwa dhamm as-sin, ni baraka ambayo ina maana ni kula chakula. Na katika hadithi lafdhi ya Bukhari imekuja as-sahur baraka, ambayo ina maana ni at-ta'am nafsu, chakula chenyewe. Kwa hivyo katika adab za siyam ya kwanza ni mtu kula daku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza afdalu waqti as-sahur, wakati bora wa kula chakula cha daku, kama jaa fi sahihi Muslim min hadithi Zaid bin Thabit radhiallahu anhu qal tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tulikula chakula, Zaid bin Thabit anasema tulikula chakula cha daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila salah, kisha tukainuka kuswali, yani swala alfajiri. Qultu, nikasema kumuuliza, kam kana qadru ma bainahuma, kulikuwa na muda gani baina ya nyinyi kumaliza kula daku na swala alfajiri? Qala 50 aya, ni kadri ya mtu kusoma aya 50. Na hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, ni nafsi ya hadith ya Anas bin Malik biikhtilafin yasir. Adabu ya pili ndugu zangu katika imani ni taakhiru as-suhur wa ta'jilu al-fitr. Taakhir as-suhur wa ta'jilu al-fitr, mtu kufanya haraka kula chakula cha daku, na vile vile mtu kuchelewesha kula chakula cha daku, na ta'jilu al-fitr, na kufanya haraka kula iftari. Na taakhiru as-suhur na ta'jilu al-fitr ni sunna li hadithi Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu kama fi sahihaini anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitr, watu wangali watakuwa katika khairi madamu wanafanya haraka kufuturu. Wa fi hadithin akhar ajilu al-fitra, hadithi nyingine Mtume anasema Fanyeni haraka kufuturu, fa innal yahuda yuakhiruna, kwa sababu Mayahudi wanachelewesha, jua lishazama, wao bado saa 2 saa 3. Kwa hiyo tuwakhalifu Mayahudi. Mayahudi ikiwa wanachelewesha kula futari, basi sisi tufanye haraka kula futari baada jua kuzama tu kwa haraka, kila mtu atafute kile kifungua kinywa. Wa min sunnati fil fitri, na katika sunna katika fitri, an yaftura al-insan, mwanadamu afuturu ala rutab, tende aina ya rutab, zile ambazo zimetoka katika ubichi green zinaanza kuingia kuiva yellow na kupiga weusi kidogo au wekundu, tende kama zile tuweze kuanza nazo. Fa in lam yajid fa ala tamri, basi unapokosa rutab kama huku kwetu, basi tufuturu na tende. Fa in lam yajid tamra, ukikosa tende, fa ala alma, basi uweze kufuturu na maji. Na hii ni hadithi ya Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafturu qabla an yusalli, anafuturu mtume kabla hajaswali swala ya magharibi, ala rutabat, anatumia tende hizi aina ya rutab. Fa in lam takun rutabat fa tumairat, anatumia tende za kawaida. Fa in lam takun tumairat, ikiwa hatopata tende za kawaida, hasa hasawati mimma, apiga matama ya maji, kisha ndo mtume anaingia katika swala ya magharibi. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hii ni adabu ya pili. Adabu ya tatu, ndugu zangu katika imani, ni adduau inda al-iftar, wakati unapofuturu uweze kuomba dua. Min adabi siyam wa sunna li hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa yeye mwenyewe akifuturu akisema maneno haya matukufu, dhahaba dhama, ile kiu ishaondoka, wabtalat al-uruq, mishipa isharoa maji, alhamdulillah, wa thabata al-ajru insha Allah, natarajia kwa Allah kupata malipo juu ya saumu kama hii niliyofunga. Kwa hivyo uwete dua kama hii, dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Na adabu ya mwisho tukimalizia ni adabu ambayo inahusiana na akhlaqi njema na tabia mzuri. Unatakiwa Muislamu ajiepushe na tabia mbaya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tarkul ghiba, kuacha kusengenya, wanamima, kufitini watu, wa shahadatu zur, kutoa ushahidi wa uongo ama kusema uongo. Na ni katika miongoni mwa adabu kubwa hizi tunatakiwa tuzichunge, kwa sababu imekuja katika Sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema man lam yada qawla zur, yule ambaye kwamba hataacha kusema uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi, anaendelea kufanyia kazi, falaisa lillahi haja, Allah hana haja na saumu yake, hana haja yeye kuacha chakula chake, kinywaji chake, kisha akadai kwa anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hana haja ya saumu yake. Na katika riwaya nyingine amefunga njaa huyo. Na hii ni moja katika yale ambayo tumezungumza katika halka zilizopita. Kuna mambo ambayo tukiyafanya yanapunguza ajr, malipo, thawabu za mfungaji. Saumu yako iko pale pale, hutakiwi ulipe, lakini saumu ile inakuwa haina baraka ndani yake, haina thawabu ndani yake. Sio kwa kuwa pengine amesengenya saumu ishavunjika anatakiwa alipe, la, hatakiwi kulipa, lakini hana malipo yoyote ambayo atayapata juu ya funga kama ile ambayo ameharibu kwa tabia zake mbaya. Ndugu zangu katika imani, hizi ni adabu nne ambazo tumezieleza katika halka yetu hii ya tano, na insha Allah tunamalizia masala muhimu sana katika halka hii yetu ya mwisho, baadhi ya akhta ambazo zapatikana kwa wafungaji wa kiume na wafungaji wa kike. Kuna mambo mengi ambayo kwamba tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakika ni makosa, pengine si mambo ambayo yanabatilisha saumu, lakini tunapoteza wakati, na ni mwezi wa baraka, mwezi pengine ukikupita ndio huo huo Ramadhani itoke na wewe huna chochote kizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya kwanza ni an-nawm tiwala al-yawm. Kuna watu wana tabia kulala mchana mzima, analala hatia amefunga. An-nawm tiwala al-yawm yudayya salawat, mtu anapoteza nyakati za swala, dhuhri namtoka, asri namtoka, ataka kuamshwa saa 12 jua lishazama, ati roho sasa ishashika imani kwamba karibu na kufuturu. Walladhi yasharu fi llaili, na kuna yule anafanya kazi usiku kwa kukesha, falyajtahid, ajitahidi an yusalli alfajr, asala alfajiri. Baada ya swala alfajiri aweze kujipumzisha, alale, lakini bibi yake ama watu wake wamwamshe wakati wa dhuhuri.
Thumma yanamu wa yastayqidhu qubaila dhuhur, arudi tena pengine alale tena baada dhuhur mpaka karibu na al-asr ainuke, ili mtu kama ule apate nguvu za kukesha kazini. Lakini wewe ambaye huna kazi ya kukesha, alhamdulillah, ni asubuhi, nyakati zako za kazi ni asubuhi, wewe ukija nyumbani baada dhuhuri ni ulale tu, ukiamshwa ni magharibi, swala ya alasiri na kupita. Hayo ni mambo ambayo tunayafanya ni makosa, ndugu zangu katika imani. Masala ya pili ambayo tunafanya ni makosa katika Ramadhani ni al-israf, kufanya israfu katika vyakula na vinywaji. Meza zinaharibika, sufra zinaharibika, majamvi yanaharibika, tunakula vyakula aina mbalimbali vingi vingi, kisha baadaye tunamwaga katika pipa la taka. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika Suratul An'am, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina, katika aya 141, msifanye israfu kwa sababu Allah hawapendi wale ambao wana tabia kama hii ya israfu. Na vile vile katika aya nyingine katika Suratul Isra Allah anatuambia waati dhal qurba haqqahu wal miskin, mpatie ule wako wa karibu haki yake na maskini, wabna sabili, mpita njia, wala tubadhir tabdhira, wala usiwe ni mwenye kufanya israfu ukapitisha mipaka katika kupika kwako. Asubuhi vyakula kama vile unamwaga, hukumwangalia maskini, hukumwangalia wa karibu wako akamsaidia. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, wale wenye tabia hii ya israf ndugu zao ni mashaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani amekufuru kwa Mola wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anatuelezea katika hadithi iliyopokewa na al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad fi musnadihi min hadithi Abdullah bin Amr, Mtume anasema kulu washrabu, kuleni na munywe, watasaddaqu, na mutoe sadaka, walbasu, na muvae vizuri, ma lam yukhalituhu israfun au makhyala, ikiwa ndani yake hakukupatikana israfu au gogi, mtu akawa anafanya kwa kujiproud na kujifakhiri. Uweze kula vizuri, uweze kunywa vizuri, utoe sadaka, uvae vizuri, lakini bila israfa. Haya ni mafundisho ya dini. Ndugu zangu katika imani, tunamalizia amali muhimu ambazo tunatakiwa tuzifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza au amali ya kwanza, qiraatul Quran, kusoma Quran. Mwezi wa Qurani ni mwezi wa Ramadhan, kithirisha kusoma Quran. Na zoezi hili la kusoma anza mwezi huu wa Shaabani, kwa sababu Shaabani unajulikana ni shahrul qurra, mwezi wa wasomi. Salafuna salih, wema waliopita, walikuwa wanafunga kazi zao kipindi hiki cha Shaaban ili kujiandaa vizuri kwa Ramadhan, na maandalizi moja walikuwa wakisoma Qur'ani kwa wingi. Jambo la pili, iftaru saimina, ni amali njema ambayo unatakiwa uifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wafuturishe wale ambao wenye kufunga. Jambo la tatu, musaadatul fuqara wal masakin, wasaidie mafukara na masakin. Na jambo la nne vile vile, alqiyamu bi salati tarawih, uinuke kwa swala za tarawih, qiyam al-layl, swala za usiku. Jambo la tano, al-iktharu min al-istighfar wa tauba, ukithirishe kufanya istighfar na kutubia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia tusome dua kama hii katika mwezi mtukufu Ramadhan, hususan katika ile masiku bora, masiku ya mwisho, masiku ambayo tunatarajia Lailatul Qadr. Na Aisha anamuuliza Mtume, waonaje nikiafikiwa usiku kama ule wa Lailatul Qadr niseme nini? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, e Mwenyezi Mungu wewe unapenda msamaha, unapenda msamaha na Allah wewe ni mwingi wa kusamehe, basi tusame makosa tuliyofanya. Jambo la sita au amali ya sita ambao tunatakiwa tufanye kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-i'tikafu fil masajid, kufanya itikafu misikitini na hususan katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na amali ya saba, kukithirisha kuomba dua na adhkari mbalimbali. Na jambo la nane, silatul arham, kuunganisha kizazi na kuwasaidia wale wa karibu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wengine hawana iftari za kutosha, tuweze kuwakusanyia na kuwapelekea ndugu zetu wanyonge. Na jambo la tisa ni atahari fi idraki Lailatul Qadr, tuwe pupa na bidii kupata ule usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, kwa kukesha usiku kwa ibada mbalimbali, kwa adhkari mbalimbali, kwa tilawatul Qur'ani, ili usiku kama ule ukupate katika taa ya kheri. Na jambo la 10 ni azzaka, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapatia neema ya mali, wakumbuke wale wahitaji na kuwasaidia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao unatukabili.
Insha Allah. Na jambo la 11 ni talab alilm, kutafuta elimu. Mwezi wa elimu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa teremka Qur'an. Jibril akamfunza Mtume iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa ni mwezi wa elimu. Kaa katika madurusu mbalimbali, halakati za kielimu, misikitini, durusu ufuatilie mitandaoni, ili uweze kupata faida katika utukufu wa mwezi kama huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hii ni halka yetu ya mwisho, na kwa bahati nzuri tumejaliwa kuingia katika halka ya tano. Niliona tunaenda halka ya sita kulingana na mpangilio wa muhadhara wetu, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kumalizia katika halka yetu ya tano. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tuliyazungumza yote yaingie katika nyoyo zetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ittinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.